Yule bwana akaja kusema lingine alilolisema Paulo alipoongea kwamba Yesu ni kwa ulimwengu mzima, anaongea tu kwa akili zake kibinadamu, sio maneno ya Mungu. Paulo haongei kwa akili zake. Some Galatia 1:9 hadi 11.
Mstari wa 9 anasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea na alaaniwe.
Ehe. Nenda 11 kwa muda, Galatia 1:11.
Maana sasa, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiria na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Umeona hiyo?
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu.
Inatosha. Nenda Rumi 9:15.
Warumi 9:15.
Paulo nenda Rumi nani? Kuna Rumi 1:1.
Warumi 1:1. Paulo mtumwa wa Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu.
Kwa hiyo Yesu ndiye aliyekuwa anamfunulia. Sasa kija kuja kumchanganya yule bwana, akatoa andiko la Timotheo wa pili 2:8.
Okay.
Aliposema Paulo injili yangu.
Okay.
Timotheo wa pili 2:8 akasema
Mstari wa 8 anasema, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu na uzao wa Daudi kama inenavyo injili yangu. Injili ya nani? Injili ya Paulo hiyo.
Kama inenavyo injili yangu, akasema hii ni injili ya Paulo.
Ndio.
Paulo aliposema hii injili yangu alikuwa anamaanisha nini?
Ndio.
Injili yangu ni usemi wa kibinafsi. Paulo aliitwa kuwa mtume wa mataifa. Hivyo injili hiyo akaita injili yangu kwa sababu ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kuieneza kwa mataifa. Yaani sawa sawa mnalima sehemu, mmepewa kazi ya kupalia mahindi, sema mrabaha wangu.
Ndio.
Na wewe aseme mrabaha wangu.
Ndio.
Yaani nimepewa kazi ya kulima na tajiri, unasema ni mrabaha wangu. Ule ni wa kwako?
Hapana, tajiri.
Yeye umepewa sababu umepewa ulime lile eneo, ndio unaita mrabaha wangu, lakini watajiri hili shamba inalima hili ni eneo langu.
Hili shamba langu nalima mimi.
Umepewa ulime, umepewa maeneo bwana, umeingia eneo langu, mbona nimepewa eneo langu? Sio maana unasema eneo langu kwa maana wewe ndio umekabidhiwa jukumu ya kulima lile nini eneo. Kwa Paulo aliposema injili yangu, kwa maana yeye alikabidhiwa misheni ya kwenda kupeleka kwa mataifa nini injili. Haina maana alipeleka mawazo yake. Ndio maana tumesoma Galatia, rudia Galatia 1:10, yani Galatia 1:11. Hiyo ndio kwa sababu KESEDEE Tanzania ni shule tu na chuki dhidi ya Paulo.
Okay.
Chuki tu, yaani Waislamu wana chuki na Paulo hujawahi kuona. Kwa mfano mtu anaposema timu yangu Liverpool au timu yangu Yanga, timu yangu Simba, ni ya kwake ile.
Okay. Hapana.
Kwa anasema timu yangu kwa kuwa ni mshabiki wa ile timu.
Maana ni shabiki. Hata mtu anaweza kusema Mungu wangu.
Kwa Mungu wako ni wako peke yako.
Hapana. Kama alivyotenda Mungu wangu. Huyu Mungu wa Paulo.
Unasema kama Mungu wangu amenitendea, sema ni Mungu wa kwako, kumbe una Mungu wa kwako.
Sawa. Okay. Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu.
11.
Mstari wa 11 unasema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiria na wajulisha kuwa sio ya namna ya kibinadamu.
Kasema yes, ehe. Endelea.
Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Basi. Kwa hiyo pale alikuwa anahubiri ni injili aliyofanya Yesu Kristo, wala sio mawazo yake yeye mwenyewe. Akaenda akasema Isaya 42:1 hadi 12, utabiri huu ni wa Ismaili, si wa Yesu.
Hapo alikuja kukubali kwamba ni wa Yesu. Sasa ndo akakuuliza maswali wewe.
Alikubali. Ehe.
Isaya
Isaya 42.
42.
Alikubali kwamba ni Yesu.
Ndio alikubali, lakini sasa alikuuliza maswali. 42 ngapi?
42:1 hadi 12 hapo.
Mstari wa kwanza tulirudia kama ulivyokuwa umeniambia wewe tuanzie mwanzo, kwa sababu mwanzo yeye hakutoa huku mwanzo, alitoa kuanzia kule 10, 11, 12.
Alikotaka yeye kuchanganya maneno yake.
Wewe ukasema tuanzie mwanzo. Sasa na sisi tulianzia mwanzo tukasema hivi: tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Huyu. Ehe.
Wewe ulisema huyu ni Yesu mwanzo. Mwanzo yeye alikuwa amesema ni Ismaili, ni mtume Muhammad. Wewe ukasema ni Yesu. Akasema sawa, kama ni Yesu basi tuendelee huku. Anasema mstari kuanzia wa 8, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mtu mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Wewe anzia 1 ushuke mpaka 12.
Sawa, hata lia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwazi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utoao moshi hata uzima. Atatoa hukumu kwa uaminifu. Hatazimia wala hatakata tamaa, wala atakapoweka hukumu duniani, Na visiwa vitaingojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyezitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake.
Sasa
Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na nitakulinda na kukutoa uwe agano la watu wa nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
inatosha mpaka hapo.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Inatosha. Yeye point yake anasema huo nabii alisema ulimhusu Muhammad. Lakini baada ya kuona nimefanua vizuri amekosa mashiko, ikabidi akubali.
Alikubali, lakini alikuja hivi, ngoja niendelee. Mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwanzo wa dunia, ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo na visiwa na wakaao humo. Jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milima na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Anasemaje? Kwa nini sasa Kedari, watoto wa Ismaili, Waarabu, Waislamu ndio wanapewa habari za kutangaza sifa za huyo Bwana visiwani, ambaye wewe mwalimu ulisema ni Yesu? Kwa sababu Yesu naye ni wa Waislamu. Nyinyi Wakristo hamna haki ya kumtangaza Yesu, ila Waislamu ndio wenye haki ya kumtangaza Yesu. Ndio hapo tulipokuja kubadilikia hapo.
Yeye baada ya kukwama kule juu kuona unabii huu unamhusu Yesu na maandiko chungu zima niliyatoa kwamba unabii huu atafungua macho ya vipofu, atakuwa nuru ya mataifa ni Yesu. Sasa akaona aibu afanye nini? Ndio akaanza kuhoji kule. Anaposema Kedari watashangilia, wanashangilia nini? Si ujio wa Yesu kama Mwokozi?
Ndio.
Wanashangilia ujio wa Yesu kama Kedari, na nimeshasoma kule kwamba Kedari na wana wa Ismaili na wenyewe watakwenda Yerusalemu kuabudu, na watakwenda kupata kibali mbele za Bwana katika hekalu la Bwana, na wanangoja wokovu wa Yesu.
Hapana, anasema sababu sio hiyo. Kwa nini wanapewa Kedari? Kwa sababu inaonekana Ukristo uliokuja sasa hivi hauwezi tena kumtangaza Yesu kwa ukweli. Wameingiza injili zao, wameleta habari zao, wameleta falsafa zao, ndizo wanazozitangaza. Kwa hiyo wenye jukumu la kumtangaza Yesu sasa ni hawa wanaotokana na kizazi cha Ismaili kwa Mtume Muhammad, manake Waislamu.
Sasa ndio maana na wewe hivi, huyu bwana alikuwa amechanganyikiwa kwenye hilo eneo. Waislamu wanapewa jukumu kumtangaza Yesu kivipi?
Amesema wanamtangaza.
Yesu siye anamtangaza kivipi? Ndio maana sababu tunamtangaza kivipi? Mwambie fanua. Wao wanapinga uhalisia wa Yesu wote. Hawakubali Yesu kama ni mwana wa Mungu, hawakubali kwamba alikufa na kufuka. Kwenye kufa na kufuka akamwaga damu yake, hapo ndipo kiini cha ukombozi kilipo. Maana maandiko yanasema bila damu hakuna ukombozi. Sasa wao wanakataa kiini cha ukombozi wa dhambi, au ni wanafiki. Baada ya kuona wamekwama kila kona, wanajibu jukumu watu wamtangaza Yesu ni unafiki. Unamtangazaje Yesu wakati una bwana mwingine Muhammad? Unamtangaza Yesu kivipi?
Yaani wanakubali kwamba ni manabii walitumwa na Mungu, sio Yesu tu, Musa mpaka Mtume Muhammad. Wao hawachagui manabii, yani hawatengi kwamba nabii huyu labda ni huyu ni zaidi. Wao wanaamini, wanakubali mitume yote waliotumwa na Mungu.
Yani huo wote ni yani swali sio namkubali, unamkubali kivipi? Hiyo ndio point ya msingi. Unamkubali kivipi? Ama namkubali Yesu kama nabii tu aliye Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Sasa si uongo huo?
Na labda watakuwa wanamkubali kwamba si atarudi kwa ajili ya kuwaokoa kuja kuwaulia Masihi Dajjal.
Na hata wanapomsema wanamsema kiuongo uongo, wanasema Yesu atarudi, ataoa, atavunja misalaba, ataua nguruwe. According of the Bible, unapata wapi habari hizo? Yaani haja kuua nguruwe anakosa gani? Dhambi yao nini nguruwe? Avunje misalaba imemkosea nini? Ayo mwanamke Yesu ili iweje?
Afu atakufa.
Alafu baadaye atakufa. Sasa ndio nasema hivi, hawa wanaoongea ni wanafiki, ni waongo, wala hawana sifa hata moja ya kumtangaza Yesu. Wao wanamwona kwa nia ovu ya kumdogosha Yesu ili wamuinue Muhammad. Ndio lengo lao. Wanamuongelea kwa kumdogosha wamuinue Muhammad, kitu ambacho Muhammad nabii wa uongo. Kwa hiyo hapa ameshakubali kwamba ni Yesu anaongelewa pale, maana ndio ushahidi wa maandiko chungu nzima. Anaposema Kedari na washangilie, wanashangilia wokovu wa Yesu, wokovu wa Masia. Inaweza Kedari kama watu watakaoshangilia wokovu wa Mesia, sio kusema Masia anatoka Kedari, bali watokeao Kedari wataabudu mkombozi atakapokuja. Tumesoma kule kwenye saa 67, 66 7. Ndicho kilenga na kilenga hapo. Lakini pia yeye akasema Mathayo ufanuzi wa uzima tele, manabii wa uongo ni Wakristo. Jamani, akajaribu kudanganya. Hebu ifungue hiyo uzima tele.
Tuseme kinachoongelewa kitu gani? Kwamba Wakristo wameingiza injili yao, wanadanganya, wanapotosha. Hebu tuone hiyo kitu nasema nini hapa.
Mathayo
24:21. Baada ya kuwa ameshakwama sasa, ameshindwa kumpachika Muhammad, Kedali kashindwa kudhibitisha kwamba Parani ni Maka, amechemka. Hata shule inaonekana hajaenda yule. Hata hivi ukiingia hivi, unaweza kuongea mbele wasomi kabisa Kedali, uambie Parani ni Maka, Kesedee umekaa mbele jopo la wasomi duniani. Sasa kutia makofi.
Sawa. Mathayo
Yaani Muislamu ukae kabisa useme na kanzu yako Kedali Parani ni Maka, sasa kutia makofi.
Sawa. Mstari wa 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote.
Nenda ufafanuzi, akaenda ufafanuzi hapa, akasoma hapa.
Yesu anawaonya waamini wote kujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo, walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo.
Namrudishana sana bwana Kesedee, wanaojitangaza.
Lakini hata hivyo ndio.
Subiri kidogo hapo. Mlibishana sana na Kesedee, anajaribu kuchomekea kwamba Wakristo ni waongo, Wakristo wote ni waongo, shakuwa Kristo ni muongo. Yesu anasema, ndio maana akasema watu walioenda shule wenye akili timamu wanamdharau Kesedee.
Lakini kabla tujambishia Kesedee tuseme kweli kwa Wakristo hakuna manabii waongo.
Twende polepole. Point yake alikuwa anachomeka hivi Kesedee, Wakristo wote ni waongo. Maandiko anasema, Biblia inasema Wakristo wote ni waongo. Yaani ukishakuwa Mkristo wewe ni muongo, ndio point yake alikuwa analenga.
Alitoa na sababu kwamba hakuna andiko lililosema sasa kuna manabii wa kweli.
Yaani point yake alikuwa analenga hiyo kwamba ni waongo, Wakristo wote ni waongo.
Ndio. Wote. Ndio.
Wakati tayari hapo Yesu anaeleza, rudia vizuri hilo andiko.
Yesu anawaonya waamini wote
Anawaonya waamini kwa maana Wakristo wote anawaonya
na wanaojitangaza kuwa manabii wa Kikristo.
na wanaojitangaza kuwa wanasikia, wanajitangaza, sio Mungu aliyewatuma, sio Yesu aliyewatuma, wanaitangaza wenyewe tu, kurupu mimi nabii, na wamejaa tele.
Ndio. Lakini hata kwa mfano huo, hata wale tunaosema wanatumwa na Yesu au wametumwa na Mungu, si lazima watajitangaza kwamba ni manabii.
Sasa Yesu anasema hivi 7:15 Mathayo, mtawatambua kwa matendo yao. Matendo na mafundisho yao mtawatambua kwamba wao wametumwa na Yesu au njaa zao zimewatuma tumbo zao, matapeli wa kiimani hao.
Okay.
Endelea.
Walimu na wahubiri ambao kwa hakika ni wa uongo.
Anasema kwa hakika ni wa uongo. Yesu anawatahadharisha waumini kwa maana wa Kristo kwamba jamani, kutajua manabii wa uongo na walimu wa uongo wanakuja. Endelea.
Kwa hakika ni wa uongo. Lakini hata hivyo hutenda miujiza, uponyaji kwa magonjwa, ishara na maajabu, na wanaoonekana kufanikiwa sana katika huduma zao. Wakati huo huo manabii hao wa uongo wataipotosha na kuikataa kweli inayopatikana katika neno la Mungu.
Umeona hivyo? Kwa manabii wataikataa kweli, au manabii wapo tele wanaojiita ni watumishi wa Mungu wa Kristo, wanaojiita wametumwa na Kristo, au manabii wako maelfu na wanazidi kuibuka kila siku. Tunawaona wengi tu. Sasa unakuja kuwatambuaje? Mafundisho yao yanapingana na kweli ya Mungu. Mtu anakuambia nauza udongo wa baraka. Wapi imeandikwa udongo wa baraka? Vitambaa vya upako imeandikwa vitambaa vya upako unaviuza? Imeandikwa maji ya upako imeandikwa wapi? Unagundua hawa ni matapeli wa kiimani. Hiyo ndio Yesu anakusudia. Yeye anasema eti Wakristo wote ni waongo, wewe wote ni waongo, wote ni waongo, wote ni waongo. Sasa hii inakuwa ni utoto na ni upungufu wa ufahamu. Upungufu wa ufahamu. Kwa hiyo ndio maana Kesedee anavyoongea mimi wanacheka tu nikimsikiliza. Yesu alikuwa anaongelea habari ya waongo hapo. Eti Wakristo wote ni waongo. Kwa hiyo kuna Wakristo wote ni waongo hapo.
Ye, sababu ya kusema hivi ni kwa sababu kwa mfano hapa tumesema tujihadhari na wanaojitangaza kuwa manabii. Sasa hapa tunaona manabii wa kweli na waongo wote lazima watajitangaza, na wanaojiita manabii wa Kikristo na wao wataitwa manabii wa Kikristo. Anachosema yeye, hakuna ambao wamesema sasa kuna manabii wa kweli, kwamba katika Biblia hakuna sehemu inaandikwa sasa kuna manabii wa kweli, japokuwa wa uongo wanaandikwa, ila wa kweli mbona
Sasa hiyo ni kujitoa ufahamu, ni kujizima data. Alishindwa ile nitoke vipi? Anajua manabii wa kweli wapo. Yesu alisema natuma kwenu manabii, wale walikuwa ni wa uongo. Mathayo 7:15, mjadala manabii wa uongo na walimu wa uongo, walivaa ngozi ya kondoo kwa nani mbwa mwitu wakali, mtawatambua kwa matunda yao. Anajizima data tu, yanitoke vipi? Na ndio maana wanamcheka tu sasa mwenzo, wakati mwingine wananipigia simu, bwana Kesedee, kuna vitu vingi wanachapia, wewe mwalimu endelea, sisi tunajadili tu. Sisi kuna jamaa mmoja nilikuwa nafanya mazoezi kwenye siku moja niko kwenye nani hapo nafanya mazoezi, nimeenda kwenye gym fulani pale, akasema mwalimu, nakuonaga na simulizi bwana, unaongea mara nyingi na Kesedee, lakini Muislamu mwenzangu na ni Mpemba jamaa yule.
Ama vitu vingi Kesedee anapotosha na kuchomeka, ila sisi watu tuna kitu tunachuja. Nyie endeleeni, tunasikia raha. Akaniambia hivyo yule bwana. Ehe, sasa akasema, akaenda tena kwenye hiyo ufafanuzi, akaenda Marko 12:1, makanisa leo mwenendo muovu, akasoma hiyo Marko 12:1. Ni kweli na kwenyewe naelezea kwamba kuna makanisa yana kwenye mwendo wa uovu kama ilivyokuwa Israeli, wanaacha injili ya kweli ambayo inapatikana kwenye neno la Mungu ambalo ni hii hapa, wanajua mawazo yao wenyewe na akili zao wenyewe, lakini neno la Mungu liko wazi. Akasoma Mathayo 23:13, nisomee kwa injili yao iliyopotoka 13.
Mathayo 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie.
Neno ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake unasema, ole wenu Mafarisayo. Maneno ya Yesu katika Yesu anaeleza tabia ya walimu na wahubiri wa uongo kuwa watumishi ambao wanatafuta umaarufu, kuonekana watu wa maana na kutambuliwa na wengine, wanaopenda kuheshimiwa na vyeo na ambao huwafungia watu ufalme wa mbinguni kwa injili yao iliyopotoka.
Yeye alianza kifungu cha 3 hapo. Kwa injili yao iliyopotoka watu gani? Mitume na walimu wa uongo. Yaani injili ambayo iko kinyume na mafundisho ya Yesu. Mafundisho ya Yesu yote kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa unachokifundisha hiki, mbona kiko kinyume na Yesu alivyoelekeza?
Sasa yeye swali anaokuja kuuliza, unajua hii injili ya uongo wameipata wapi? Injili iliyopotoka ni ile injili ya Paulo.
Sasa injili ya Paulo imepotoka wapi? Mbona wanaitumia injili ya Paulo vile vile kwamba Paulo alisema hivi ya Arabuni mara maagano mawili, mbona wanaitumia? Na tumeona Paulo injili yake anasema amepewa na Yesu, sio akili yake mwenyewe. Yesu ndiye anayemfunulia. Tumeona maandiko kwenye Galatia 1:11. Sasa Yesu anaongelea manabii wa uongo wanaopotosha injili. Kwa mfano mpaka leo kumetokea injili potofu, wanasema hivi, Mkristo anaweza ukatoa taraka ukaoa tena, ukatoa taraka ukaoa tena kwa jambo lolote lile. Wakati Yesu hajaagiza hivyo, alisema sababu ya kutoa taraka ni pale utakapokamata mke wako ugoni ama mume wako ugoni, akasaliti agano la ndoa akaenda kuzini nje, hapo talaka inaruhusiwa. Lakini baada akasema msamaha ni bora. Ila wao wanasema unaamua tu mkofia jambo lote unaoa. Alafu wanasema kuna injili imeibuka, injili potofu ya walimu wa uongo, wanasema Mkristo kwa wanawake wengi ruksa, wanaoa wanawake wengi. Nasema ni mtumishi wa Mungu ameitwa nabii. Wako wengi tu namna hiyo. Hizo ni injili zilizopotoka. Maandiko yanasema ni mke mmoja mume mmoja. Kwa hiyo injili ziko nyingi za watu waliopotoka. Sasa alafu akaenda akasema kuhusu Mathayo ufanuzi injili kuhusu Muhammad. Waliokuja kumalizia hapo kuhusu Muhammad, niliposema kwamba Muhammad jamani hawezi kukomboa mtu maana alikuwa ni mtenda dhambi. Akasema hapana, Muhammad kusema alikuwa ni mtenda dhambi hawezi kukomboa mtu. Muhammad alikuwa ni mtakatifu. Muhammad alikuwa ni mtakatifu.
Ndio.
Muhammad alikuwa ni mtakatifu. Akasema
Ni hilo ndilo tulikuwa tunalimalizia kuhusiana na wewe kusema Mtume Muhammad ni mpinga Kristo na ni mtu mwenye dhambi. Akasema hapana, na vile vile katika kuonyesha hayo vile vile alionyesha hata Yesu mwenyewe ana dhambi.
Alisema eti na Yesu eti ni mwenyewe Yesu mwenyewe ana dhambi kwa sababu Yesu mwenyewe akatoa, nisomee Marko 16:19, akaitoa hiyo. Yaani ndio ujue Kesedee alikuwa amechanganyikiwa nafikiri baada ya kubanwa, baada ya kushindwa hoja alichanganyikiwa. Hivi Muislamu gani duniani mwambie Yesu alikuwa na dhambi? Sasa kutia makofi.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kulia wa Mungu. Nao sana sana mstari wenyewe ulikuwa ni
Aliketi mkono wa kulia wa Mungu, ndio akaenda Isaya akachomekea Isaya sasa 57.
Isaya 57.
15.
Sawa.
Akasema Yesu alitubu. Hebu uone sasa ambapo alikuwa amechanganyikiwa kwamba Yesu alitenda dhambi.
Sawa. Isaya 57 mstari wa 15. Maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za unyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu.
Basi aliishia hapo. Anasema Yesu ametubu hapo. Yesu ametubu hapo. Kuna Yesu atubu hapo.
Akasema kwanza ile andiko ni la Yesu na Yesu hapa anatubu. Sasa sio ametubu, anatubu.
Kuna Yesu anatubu hapo andiko hilo. Hebu anza sasa mstari wa 12 ushuke mpaka mstari wa 16. Uone ikiwa inaongea kitu gani hapo?
Mimi nitatangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa. Utakapolia na wakuponye.
Huyo ni Mungu alikuwa anaongea na taifa la Israeli hapo.
Okay.
Isaya alikuwa anaongea, kumbuka Isaya alikuwa kwenye kipindi ambacho taifa limekengeuka.
Mimi nitatangaza haki yako na matendo yako hayatakufaa, utakapolia na wakuponye hao uliowakusanya. Lakini upepo utawachukua, uvuvio tu utawachukulia mbali. Lakini yeye anayenitumaini ataimiliki nchi na kuurithi mlima wangu mtakatifu.
Ehe, endelea.
Naye atasema, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, ondoeni kila kizuizi katika njia ya watu wangu. Maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili
Huyu Mungu huyu anasemaje Mungu? Ndio. Yes. Mimi ni Mungu nakaa na mtu mwenye roho iliyotubu ya kunyenyekea. Ukianza kule juu alikuwa amejaa uovu. Sikai na mtu mchafu.
ndio.
Nakaa na mtu mwenye roho iliyotubu, mtu aliyenyenyekea, ndio naye kaa naye mimi. Yeye anachomekea habari ya Yesu hapo. Endelee.
Okay. Sawa. Anasema nakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na roho na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu.
Hey, Mungu anasema mimi ni mtakatifu. Sikai na mtu mwenye dhambi, nakaa na mtu aliyetubu, akaacha dhambi zake, aliyenyenyekea. Yeye anachomekea Yesu.
Yeye anachosema sasa hapa, kwa sababu Yesu kule anasema amekaa kuume kwa Mungu Baba, maanake wapo yeye na Mungu.
Hey.
Sasa Mungu mtu aliyekaa naye kule ni huyu aliyetubu, na Mungu aliyekaa amekaa kule na nani kama sio amekaa na Yesu?
Mungu anasema nini hapo? Anasema mimi nakaa na mtu aliyetubu. Hebu soma 66:2 kwanza. Hiyo hiyo Isaya.
Isaya 66:2. Sawa. Mstari wa pili anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Ndio Mungu atakayemwangalia ile mnyonge atemeka sikia anayekubali kutubu kufanya toba. Huyo ndio Mungu atakaa naye. Hata kwenye uzima ambaye utakaa na Mungu atakatifu, sio mtu mwenye dhambi. Sasa unachomekaje habari ya Yesu hapo? Yaani huo ni utovu wa nidhamu na ni kuchanganyikiwa kwa Kesedee. Hivi Muislamu yote duniani kumwambia Yesu alikuwa na dhambi atakuelewa? Anakutia makofi.
Alizitaja lakini dhambi za Yesu.
Dhambi gani alitaja?
Dhambi moja alitaja ile pale, nafikiri ni Yohana 10.
10:8 Yohana.
Yohana 10 mstari wa 8.
Soma.
Sawa. Yohana 10 anasema, nianzie mstari wa 6. Mithali hiyo aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Sasa waliomtangulia Yesu ni kina nani? Maanake wale manabii wote hao ni wezi na wanyang'anyi, wakati Mungu alisema wale manabii wake ni watakatifu. Kwa hiyo hapa Yesu alisema uongo na hii ni dhambi, na ndio maana kule anatubu.
Sasa ndio maana waambia hivi, kama hajui chochote bora aulize. Nafikiri hata huko alikuwa kama alijiangalia baadaye alitubu kwamba ilikuwa ni temperature, ilikuwa nimechanganyikiwa. Angeuliza Yesu aliposema hivi alimaanisha nini? Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Alichokuwa anawaambia, alikuwa anaongelea Mafarisayo na viongozi wa kidini waliokuwa wanampinga Yesu, wanafanya kampeni ya watu wasimwamini Yesu. Ni uwezi na wanyang'anyi, maana yake ni uharibifu wa kiroho wanaodanganya watu. Hebu nisomee Yohana 7:47-49.
Yohana 7:47.
Uone.
Sawa.
Sio manabii kama Musa alikuwa anaongelea, walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Angalia muktadha kuanzia juu. Alikuwa anaongea na nani? Kwa nini mwambie vile?
Yohana 7
Yesu alikuwa anawalenga walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, ni wale viongozi wa kidini waliokuwa wanashindana naye na wanafanya kampeni ya watu wakatae huduma yake na kuambia usio Kristo ni muongo, Yesu tapeli, ana mapepo na wazimu, hafai. Wanajaribu kumchafua. Nasema na kuondoa kuwasikia. Hebu soma mfano mmoja hapo. 7:47 uone kitu hapo.
47 mstari wa 7 Yohana. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika?
Ukianzia kule juu waliwatuma watu wakamkamata Yesu.
Okay.
Nenda mkamkamate Yesu mlete hapa aje tumshughulikie.
Okay.
Sasa walipokwenda waliporudi wale jamaa. Wakaja na jibu.
Ngoja. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika?
Endelea.
Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hao wasioifahamu Torati wamelaaniwa.
Ona maneno hayo. Yesu alikuwa na vita na wale Mafarisayo na makuu walikuwa wanampinga. Walituma wanasema na nyinyi mmedanganyika. Ndio maana lakini kuondoa kuwasikia.
Okay.
Hawa walitumwa kamkamate Yesu na kumpinga, matokeo akatoka wameshamwamini Yesu, kuondoa kuwasikia wale nini wapotoshaji. Kila Yesu alikokuwa anakwenda alikuwa anatangulia kufanya kampeni kubwa. Yesu akija hapa msimpokee, mkatae, ni muongo, Yesu ni tapeli tu, sio Kristo huyu. Walikuwa na kampeni kubwa. Hao ndio Yesu alikuwa anawalenga. Hebu soma hiyo 9:22 Yohana.
22:9.
9:22 Yohana, hiyo hiyo.
Mstari wa 22 anasema wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi. Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kukubaliana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi.
Wale wazazi aliyekuwa kipofu waliogopa kukiri kwamba Yesu kamponya, maana wakikubali tu wanafukuzwa ndani ya ushirika wa sinagogi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongelea habari ya nani? Mafarisayo waliomtangulia. Hilo tu. Sasa sio kwamba ni mitume na manabii. Yesu hajawahi kutenda dhambi aina yote ile. Yesu ni mtakatifu kabisa. Hebu nisomee Yohana.
Yohana
Yaani Yohana 8:46.
Mstari wa 46 anasema 46. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Yesu hakuwa na dhambi. Nyinyi wapinzani wangu mnanipinga na nini, lakini je, naomba mshuhudie dhambi yangu. Kimya. Dhambi ya Yesu hawaioni. Naenda kwenye Petro, nisome maandiko angalau mawili matatu tu. Yako mengi sana. Yesu alikuwa hana dhambi kabisa. Nenda Petro wa kwanza 2:22.
2:22. 22 anasema yeye hakutenda dhambi wala udanganyifu haukuwapo kinywani mwake.
Yesu hakutenda dhambi. Nenda Ibrania 4:15.
Waebrania 4:15.
Ibrania 4:15.
Mstari wa 15 anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa kama sisi katika mambo yetu yote bila kufanya dhambi.
Yesu alijaribiwa kama sisi bila kufanya nini? Dhambi. Yesu hakuwa na dhambi aina yote ile. Yohana wa kwanza 3:5. Yohana wa kwanza 3:5. Yesu hakuwa na dhambi yoyote.
Mstari wa 5 anasema ninyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Unaona? Dhambi haikuwa ndani yake Yesu. Kwa hiyo unajua kilichomuuma yule bwana Kesedee ni baada ya kudhihirisha Muhammad ana dhambi. Kaona da, sasa mimi nifanyeje, nitoke vipi hapa? Hebu nimsingizie Yesu kwamba naye ana dhambi, nimsingizie Yesu. Yesu ana dhambi, ni mtakatifu kabisa. Muhammad hawezi kuwa mkombozi wa ulimwengu wala kumkomboa mtu kwa sababu yeye naye ni mtuhumiwa. Hata
Lakini mtume yeye inavyoonekana ni kama hakutenda dhambi yoyote. Hivi tunatajaga dhambi kweli alizotenda mtume?
Nyingi sana Muhammad, nyingi. Kwanza alipora misafara wafanyabiashara. Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad katika ukurasa wa 50 kile alipora msafara wa wafanyabiashara. Naona, lakini hebu soma Qur'an 47:19. Soma Qur'ani.
47:19.
Muhammad ana dhambi, hawezi kuwa mkombozi kwa maana yeye ni mtuhumiwa.
47:19.
Hata mkiwa jela nyote ni majambazi. Jambazi hawezi kumwekea dhamana jambazi mwenzie. Anatakiwa raia mwema. Raia mwema ni Yesu, ndiye anaweza kudhamini wengine watoke gerezani kwenye dhambi. Yeye hakuwa na dhambi hata moja. Nguvu iliyomfanya Yesu ashindwe kutenda dhambi, ukimwamini anakupa nguvu hiyo hiyo ya kufanya ushinde dhambi kama yeye.
Basi jua ya kwamba hapana Mungu ila Mwenyezi Mungu, naomba magufira kwa dhambi zako.
Anaambiwa Muhammad, omba magufira, omba msamaha kwa ajili ya dhambi zako. Muhammad alikuwa na madhambi chungu nzima. Hebu tuone alivyokwenda kuomba msamaha. Kitabu hiki hapa. Unisomee kitabu hiki hapa cha Kiislamu hiki. Hiki hapa. Al-Lu'lu' wal-Marjani hiki hapa. Nikufungulie ukurasa usome na hiyo hadithi uone madhambi ya Muhammad aliyoyatenda. Hadithi hii hapa. Isome, anzia sana Kiarabu, anzia hapa. Hadithi anzia hapa, hadithi ya nani mpaka hapa, dua hii njoo hapa kwenye Kiswahili mpaka uje mpaka hapa. Inaenda mpaka hapa. Soma.
Sawa.
Uone mwenyewe anasemaje.
Hii
Kitabu kinaitwa Al-Lu'lu' wal-Marjani, kitabu cha 3 ukurasa 990, hadithi namba 1700.
Huku ni hadithi ya elfu moja
mia saba, 1735. Ukurasa wa 1007.
Sawa. Anasema hadithi ya Abu Musa alisema Mtume alikuwa akiomba dua hii.
Mola wangu nigufirie makosa yangu na ujinga wangu, na pia nisamee kukiuka kwangu katika mambo yangu yote, na lile ambalo wewe unalijua zaidi kuliko mimi. E Mola wangu, nigufirie makosa yangu niliyoyafanya kwa makusudi, kwa ujinga na kwa mzaa wangu, na yote hayo ninayo. Ewe Mola wangu, nigufirie nilichokichelewesha, nilichokifanya kwa siri na nilichokifanya bayana. Wewe ndiye unayetanguliza na wewe ndiye unayechelewesha, na wewe ni muweza wa kila kitu.
Unaona maneno haya?
Hadithi ya 1737.
Muhammad mwenyewe anakubali madhambi aliyotenda kwa jeuri, kwa kiburi, kwa ujinga, kwa makusudi yote ninayo. Sasa kama nakubali mwenyewe mahakamani nimeiba, wewe usema hujaiba. Muhammad alikuwa na dhambi, yeye ni mtumiwa, kwa hiyo hana uwezo wa kumkomboa yeyote. Ila maandiko anasema Yesu kwa kuwa na dhambi, yeye ana uwezo wa kutukomboa. Muhammad alitenda dhambi nyingi tu.
Okay.
Muhammad mwenyewe anangoja adhabu. Soma Qur'ani 10:102.
Qur'ani 10:102.
Qur'ani 10:102. Muhammad anangoja adhabu. Kwa nini? Alikuwa ni mtenda dhambi wa kawaida.
Qur'ani 10:102 nasema, basi je, wanangojea jingine ila kama yaliyotokea siku za watu waliopita kabla yao? Ngojeni nami ni pamoja nanyi katika wanaongoja.
Ukisoma ile tafsiri ya Sheikh Abdallah Farisi imeeleza vizuri sana. Sema, je, wanangoja jingine isipokuwa kwa ajili ya adhabu ya watu waliokuwa kabla yao?
Okay.
Sema Muhammad, ngojeni na mimi ni miongoni mwenu wanaongojea. Maana Muhammad anawaambia mnangojea adhabu ya watu waliokuwa kabla yenu. Ukisoma tafsiri ya Sheikh Abdallah Swaleh Farisi, ngojeni, maana yake mngoje adhabu hiyo, na mimi ni miongoni mwenu wanaongojea. Na yeye anangojea nini? Adhabu Muhammad.
Sawa sawa.
Kwa nini? Alikuwa dhambi tupu Muhammad. Lakini pia hebu nisomee Qur'ani 788. Muhammad hakujua chochote kuhusu Mungu.
Qur'ani 7
188.
Sawa.
788.
188 anasema, sema, siimiliki nafsi yangu manufaa wala madhara, ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na lau kuwa ninayajua ya ghaibu, ningejizidishia mema mengi, wala ovu lisingenigusa. Mimi si chochote ila ni mwonyaji na mbashiri kwa watu wanaoamini.
Unaona maneno Muhammad anasemaje hapo? Kama ningejua mambo ya ghaibu isingenigusa dhara.
Mbashiri.
Kwa mambo ya ghaibu ni mambo ya siri ya Mungu. Muhammad hakujua siri za Mungu, hakuwahi kuongea na Mungu.
Okay.
Anasema ningejua mambo ya ghaibu ya siri ya Mungu asingenigusa madhara. Mimi ni mwonyaji tu.
Kwa mfano huo huo nao wanatumia kwamba basi kama ni hivyo na Yesu tusimwamini, kwa sababu naye alipoulizwa kuhusiana na ufalme wa mbinguni, kuhusiana na wale watoto wawili kwenda kuketi, mmoja mkono wa kulia mmoja mkono wa kushoto, akasema na yeye hajui. Na vile vile alisema hajui siku wala saa, hata mwana wa Mungu mwenyewe hajui, ni Mungu pekee ndo anayejua.
Tumesoma Efeso 2:2 kwamba siri ya Mungu ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Yesu alipomwambia habari ya ufalme akaambia sema mamlaka kuwapa watu bado walikuwa tayari na baba yangu, maana yake wala wakujua alichokuwa nakiomba.
Ndio.
Yeye ufalme wa Yesu walidhani wa duniani hapa, atakuwa mfalme wa Israeli na wale labda awe mawaziri. Yesu akasema hiyo sio lengo ambalo limenileta mimi. Yesu alijua hivi, mimi nimetoka mbinguni, nilikuwa huko na nitarudi huko. Ninapowaambia mambo ya mbinguni, mambo ya duniani hamuniamini, itakuwaje ya mbinguni? Hakuna aliyepanda huko wala kurudi isipokuwa mimi peke yangu. Nilitoka huko narudi huko. Kwa mambo ya mbinguni najua yote huko. Na anasema naenda kuandaa makao.
Ndio.
Nikimaliza nitarudi kuwachukua 14 ile Yohana ile.
Wanafunzi wake walipokuwa wanambana kwamba awaambie siku hiyo ya mwisho ni lini, wao wakasema hakuna jua, yeye akasema hakuna ajuaye siku wala saa, hata wale malaika ambao wapo kule, isipokuwa ni Mungu Baba mwenyewe peke yake. Kwa hiyo sasa hilo na wenyewe wanafananisha kule Waislamu kwamba kama hivi Mtume Muhammad anavyosema hajui, hata Yesu naye hajui.
Sasa wewe Yesu alipomuuliza kwanza aliwaambia hamna amri ya kujua mamlaka yaliyo katika ratiba za Baba wa mbinguni. Hamna amri ya kujua hilo jambo. Kwa hiyo Yesu hakuwa na haja ya kuwaambia hiyo tarehe na siku, akasema nyinyi kikubwa na kupeni ishara na dalili. Mnapoona hizo mjiandae. Mambo ya kujua tarehe 7 mwezi wa 4 ndio mwisho wa dunia itawasaidia nini?
Okay.
Sio kwamba Yesu alikuwa hajui.
Okay.
Aliwaambia aliyo kwenye ratiba baba yangu wala yawahusu nyinyi. Nyinyi kikubwa ni kujiandaa, shikeni sheria, amri na kanuni nilizowaelekeza.
Na kuhusiana na hilo la kutokujua lingine ambalo wanatoaga, wanasema Yesu naye alikuwa hajui vitu vingi tu, kama hakujua tu kama ule mti alikuwa anauendea mtini kwamba akachume matunda kama hayapo, yeye hakujua kama hayapo mpaka alipofika pale akaangalia akaona hayapo ndo akaulaani. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kweli naye alikuwa hayajui mambo. Kama hawezi kujua tu ya mtini, atajua ya mbinguni.
Lile habari ya mtini somo jingine kabisa ambalo lilikuwa linahusiana na maisha ya kawaida ya wanadamu, kwamba anapokuja kwako asipoona matunda ule mti unakatwa. Ndio maana uangalie muktadha. Yesu alipokwenda ule mti, je, ulikuwa ni mti kwa maana ya mti wa kawaida? Alikusudia kufundisha nini? Haikuwa mti eti usiokuwa na matunda. Hebu hivi ukisoma Yohana 2:22 nasemaje? Yesu hakuhitaji kuambiwa aliyokuwa kwenye moyo wa mwanadamu, maana yeye aliyajua aliyokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu.
Okay.
Yohana 2:22, Yesu alijua mambo yote yaliyo kwenye moyo wa mwanadamu, aliyajua. Hata alipokuwa anawaza tu, kwa nini mnawaza hivyo moyoni mwenu? Kwa nini mnafikiri hivyo? Mpaka siku moja Filipo alipomuona akamwambia, tazama Israeli kweli kweli ndani yako hamna hila. Umenijuaje? Akastuka. Yule mwanamke anamwambia sina mume, kama amesema kweli. Hata uliyekuwa naye mume huyu ni umepata mume wa mtu. Akastuka, umejuaje habari hizi? Yesu alikuwa anajua mpaka mtu anachokiwaza kilichoko moyoni, atajua, atashindwa kujua kwamba ule mtini hauna matunda. Kuna somo Yesu alikuwa analifundisha, sio mtini au fikiri mtini wa kawaida wale alikuwa anaulenga. Angalia muktadha alichokuwa anakusudia Yesu ni kitu gani pale. Yesu alikuwa kwenye uzima wa milele na akarudi huko. Hata Muhammad hakujua chochote kuhusu mambo ya Mungu na wala hajawahi kuongea na Mungu hata siku moja Muhammad. Lakini pia Muhammad, soma 46:9 Muhammad.
Mstari wa 9 unasema, mstari wa 8, mstari wa 9 unasema, sema mimi si kiroja miongoni mwa mitume, wala sijui nitakavyofanywa wala nyinyi.
46:9.
Mimi nafuata niliyofunuliwa tu kwa wahai, wala mimi si chochote ila ni mwonyaji mwenye kudhihirisha wazi.
Naona maneno hayo? Anasema hajui atakachofanywa yeye wala anaomfuata. Maana yake watajua huko huko. Yeye ni mwonyaji tu. Hajui. Lakini Yesu anasemaje 14 ile Yohana? Naenda kwa baba, nyumbani kwa baba kuna makao mengi, lazima ningewaambia naenda kuandalia makao. Nikimaliza nitarudi niwachukue. Lakini Muhammad hajui chochote na anasema hajui atakachofanywa yeye wala wao. Yeye ni mwonyaji tu. Watajua mbele kwa mbele kwa lugha nyingine. Sasa hilo ni tatizo. Na baadaye nimalizie, bwana msimulizi akasema madai ya kusema Muhammad nabii ni mpinga Kristo eti najisemea tu kwa sababu ya chuki. Naongea bila ushahidi. Ushahidi kwamba Muhammad ni mpinga Kristo, Yesu alikuja akiwa yeye ni Alfa na Omega. Tumesoma 22:13 Ufunuo. Hebu some 22:13 hadi 18 hapo Ufunuo.
Ufunuo
Muhammad ni mpinga Kristo kwa sababu alipinga mafundisho ya Yesu.
22
Alikuja na injili nyingine Muhammad.
mstari wa 13.
Hadi wa 18.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, ili wawe na haki ya kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzawa wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Roho na bibi harusi wasema, njoo. Naye asikiaye na aseme, njoo. Naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Muone hivyo Yesu anasema usiongeze wala usipunguze maneno yaliyo kwenye unabii wa kitabu hiki. Yaani kwenye Biblia usiongeze. Na kuongeza kuna aina mbili. Kuna kuongeza kuchukua mkono wako kaandika pale, haiwezekani. Lakini kuna kuongeza kwa kuja na kitabu kingine ukadai nacho ni amri, sheria na maagizo ya Mungu. Tunaposema Muhammad ni mpinga Kristo, hebu some 22:18
22:18.
Mathayo.
Mathayo 22:18.
Muhammad kaja na kitabu chake ameongeza, kaja na Qur'an akasema na hiki nacho ni mwongozo wa Mungu muufate.
Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu wenye?
28, Mathayo 28:18.
28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Endelea.
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoyaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Mimi
Sasa Muhammad alipokuja akufata mafundisho ya Yesu, kaja na ya kwake Qur'ani.
aliamuru na yeye.
Huyu unaposikia mpinga Kristo ni anaye, yani tungetumia lugha ya kisiasa, alipinga sera za Yesu zote.
Okay.
Ni mpinzani wa Yesu huyu. Alipinga mafundisho ya Yesu yote, akaja na kwake ambayo ni Qur'ani ya uongo.
Kudanganya watu, mimi nimekuja kuwa mwokozi wa ulimwengu. Wewe ni mtume Muhammad, umejaa dhambi tupu, unamuokoa nani? Yesu ni mwokozi wa ulimwengu mzima. Alishasema mimi ni Alfa na Omega, usiongeze wala usipunguze. Injili ya kweli ambayo Muhammad angehubiri hiyo na tungesema ni wa Mungu ni hii. Soma Galatia 1:9 hadi 11.
Galatia 1.
9 hadi 11.
Sawa. Mstari wa 9 unasema, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe.
Nasema
Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au ni Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa na
Inatosha kwamba akija mtu yeyote akahubiri injili ya namna nyingine isipokuwa hiyo tuliowahubiri, mtu huyo na alaaniwe. Muhammad kaja, hiyo injili hiyo ni ipi? Hebu some kwanza Wakorintho wa pili 11:3-4. Wakorintho wa pili 11:3-4.
11 mstari wa 3.
Hadi wa 4 tulia.
Lakini na hofu kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnavumiliana naye punde. Maana nadhani ya kuwa
Inatosha. Anasema akija mtu anahubiri Yesu mwingine, Muhammad kaja na Yesu mwingine anamuita Isa, aliyezaliwa chini ya mtende, mimba siku moja, kuongea siku moja, atakuja kuvunja misalaba, anayekuja kuua nguruwe, anayekuja kuoa, hakufa kufuka, sio mwana wa Mungu, sio mwokozi wa ulimwengu, ni Waisraeli tu.
ambaye hakufa.
Huyo ni Yesu mwingine baba. Ndio Yesu ni Muhammad ni mpinga Kristo, ameleta Yesu mwingine, Yesu bandia, Yesu kanyaboya ambaye ni Isa, sio mwana Mungu, akufa, akufufuka, sio mwokozi wa ulimwengu. Yeye alikuwa tu ni kwa wana wa Israeli peke yake. Huyo ni Yesu mwingine, ni injili nyingine. Injili ya kweli ni hii. Nisoma Korinto wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15.
Anzia 1 hadi 8.
Sawa.
Hiyo ni injili ya kweli bwana.
Mstari wa kwanza unasema,
Muhammad angehubiri hiyo tungemkubali.
mstari wa kwanza sasa, injili ambayo ilitakiwa ihubiriwe. Basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa mliamini bure.
Yaani hamkumuona Yesu kwa macho live, mliamini kwamba Yesu alikuwepo na nani mliamini.
Ndiyo. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo, yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko,
Kama navyo maandiko wapi? Mathayo kusoma 28 kule, kusoma kwenye Marko, kusoma kwenye Luka, Yohana, maandiko.
na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko,
Kwenye Mathayo ukisoma, kwenye Marko, Luka na Yohana, maandiko.
na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale 12.
Inatosha. Yaani ukienda mbele imeeleza mambo mengi hapo. Sasa Muhammad anakubali maneno hayo?
Hapana.
Hajaleta injili hiyo Muhammad. Soma Luka 24:44 48. Leta injili nyingine kabisa.
44 anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yale niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika vitabu vya manabii na Zaburi. Ndipo akawafunua akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Unaona hiyo ndio injili ya kweli. Maandiko yanayo Yesu atakufa, atafufuka na mataifa yote dunia nzima itatoa toba na msamaha wa dhambi. Kuanzia Yerusalemu hadi dunia nzima.
Nasoma ile andiko hapa, nafikiri sijawahi kulisoma. Kumbe kifo kwamba Yesu atakufa na kufufuka imetabiriwa tangu huko kwenye vitabu vya kale.
Rudia, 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 rudia.
Akasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Okay, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyokuwa nawaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika vitabu vya manabii na Zaburi.
Ndio.
Ndipo akawafunua akili zao wapate kuelewa maandiko, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kumbe iliandikwa tangu mwanzo.
Endelee. Toka imeandikwa.
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
Naam. Na hii ni mashahidi wa mambo haya yalishaandikwa kwenye Zaburi, kwenye manabii, Yesu atakufa, atafuka na siku ya mwisho na watu wote watahubiriwa kwa jina lake. Sasa Muhammad kaja akasema mhubiriwe kwa jina langu bwana, mimi ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, nabii wa mwisho, lelelelele. Amekuja kupotosha, ndio ni mpinga Kristo Muhammad. Ameleta injili nyingine, injili bandia, kamleta Yesu mwingine kanyaboya, Yesu wa uongo. Ndio tumesoma pale anaohubiri Yesu mwingine. Muhammad kamleta Yesu mwingine. Ndio watu wanaambia ni mpinga Kristo aliyetumwa na Ibilisi kupotosha watu Muhammad. Maana hakubaliana hiyo injili ambayo Yesu alihubiri na kuamuru kiashika yote niliowaamuru ninyi. Muhammad kaja na ya kwake mengine kabisa nje na Yesu. Kwa hiyo ama mwisho wake Muhammad tunaposema ni mpinga Kristo, tunao ukweli ulio wazi. Tumeelezea habari ya matapeli watageuza injili ya uongo eti iko ndani ya kanisa. Tumeii Matendo 22 20 29 ufafanuzi. Kumesema kuna watu ambao wanaita ni Wakristo, ni wachungaji, ni wainjilisti. Ni waongo, sisi tunawajua. Wanahubiri injili ya uongo. Injili ya kweli iko pale pale, wanageuza tu. Hivi namuuliza, tunagunduaje unachokihubiri kimeandikwa wapi kwenye Mathayo au kwenye Yohana au kwenye Marko au kwenye Luka? Kimeandikwa wapi unachokihubiri hiki? Au kwenye Waraka 27 kiko wapi? Hamna. Kuna mgundua ni muongo. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo bwana simulizi akaeleza injili imeandikwa na watu wengi, si watu 70, majina yao na kina nani na nini, hata hujui chochote. Inapoongea watu 70 walioandika ni watafsiri wa Biblia, inaitwa Septuagint. Septuagint, yani toleo la kwanza ambalo lilitafsiriwa kutoka lugha ya Kiebrania kuja kwenye Kiyunani. Walikuwa ni wanazuoni 70 waliobobea kwenye lugha ya Kiebrania, lugha ya Kiyunani na Kiaramu, wakafasiri toka Kiebru kuja lugha ya Kigiriki. Walikuwa ni watu 70 pale Misri, Alexandria. Sasa huyu hajui chochote, anakurupuka tu, andika watu 70, hajui 70 ilikuwa inahusu nini, hajui chochote. Biblia ni neno la Mungu, ila wakishakwama wakabanwa wanaikataa. Wakitaka Muhammad wampachika aonekane mtume, wanaitumia Biblia hiyo hiyo. Ndio maana baadhi ya comments za Waislamu zilikuwa zinauliza, mbona wanachanganya Biblia sio la Mungu, imeharibiwa, imetoa mikono. Kutetea Muhammad, soma Biblia. Mathayo, soma Kumbukumbu, soma Isaya. Vipi? Mbona tuwaelewi? Kwa mtangazaji, mimi nieleze wazi tu kwamba ukombozi wa dunia nzima ni Yesu Kristo, wala si habari ya Muhammad. Ni habari ya uongo kumchomekea Muhammad kwamba ni mkombozi wa dunia nzima. Tumeona Muhammad alikuwa anatenda dhambi. Muhammad kwanza alikuwa hajui kusoma na kuandika. Alikuwa hajui kusoma wala kuandika.
Lakini hiyo sio dhambi, hiyo si ni kwamba ni mtu mkamilifu.
Hiyo sio dhambi, lakini point inakuja. Unawezaje Mungu achague mtume hajui kusoma na kuandika?
Si ndio kwamba huyo mtu anakuwa na uwezo mkubwa sana.
Ataandikaje mada zake na ujumbe wake?
Anaofikisha wanaandika wengine.
Ataprove vipi kama alichoandika ndicho alichokisema?
Lakini tukiangalia kama Yesu ni kama hajaandika chochote katika Biblia, yani katika zile Injili yeye hajaandika, inaonekana watu,
Mitume aliyokuwa nao walikuwa ni watu ambao wana elimu wakaandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
lakini naona kama hajafanya hata kitu chochote katika kuhakiki kwamba hii Injili iliyoandikwa ndio ile aliyokuwa anaisema Yesu.
Yesu aliwaambia Roho Mtakatifu atakapokuja yeye atawataka kwenye kweli yote.
Okay.
Yesu alisema Roho Mtakatifu atataka kwenye kweli yote, na akasema mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Sasa kwa mfano huo tunaweza tukasema Mungu anajua kusoma na kuandika, kwa sababu wanachosemaga Mungu anajua kusoma na kuandika, kwa sababu wanachosemaga ni kwamba kujua kusoma na kuandika sio kwamba una nguvu, ila kwamba ni mdhaifu
Nani? Sio kweli. Hiyo ni kujaribu kumtetea Muhammad. Hiyo ni kujaribu kuandika ni kuweka kumbukumbu zikae pale. Maana wewe unakufa kesho.
na utasahau. Lakini sasa kwa mtu
Acha kusahau. Wewe utakufa kesho. Ukifa je, huu ujumbe inakuwaje? Si unapotea? Lazima uwepo kama kumbukumbu kukumbuka kule. Ndio maana kuandika vitabu. Mawazo yako uliokuwa nayo kama ni ya kawaida, kwa mfano kishule tu, unajua hesabu, umemchanganya mahesabu vitu vingi. Wewe kwa siku utakufa, utakuwa kichaa. Hivi vitu na ndio maana Mungu aliweka kusoma na kuandika. Mungu ndiye aliweka kabisa hiyo kitu mwenyewe kabisa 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 kabisa. Hiyo kitu. Na Mungu anamwambia andika, andika, andika. Sasa katika utetezi wa kutetea Muhammad, hiyo ndio nitoke vipi?
na lakini hiyo ndo inaleta labda nguvu zaidi kwamba kweli huyu ni nabii wa Mungu. Kama mtu asiyejua kusoma wala kuandika, maana yake kidogo atakuwa hajachangamka, lakini akaleta Qur'ani yote hii ambayo tunayo leo, mambo yote yale yaliyoandikwa kwenye Qur'ani, lazima kweli unashtua kwamba kama ni mtu alikuwa hajui kusoma na kuandika, basi huyu lazima ni nabii wa Mungu.
Na ndio maana alisema kwa kuwa kusoma na kuandika atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Ndio anakuambia ukitoka kujisaidia haja kubwa ama haja ndogo, umekosa maji, tumia udongo kujisafisha.
Sasa wewe udongo unajisafisha unajikandika. Hiyo ndio shida kutokwenda shule, kwamba kama ukitoka kwenye haja ndogo ama haja kubwa umekosa maji, tumia udongo kutayama, unajipaka kwenye mikono ama kwenye uso. Sasa udongo kama Dodoma ule mwekundu, sasa zika unajipaka kama inakuwa chokaa. Kwa Mungu hawezi kumchagua mtu asiyesoma la kuandika, haiwezekani. Ataandikaje ujumbe wake na kuprove? Haiwezekani. Yesu tumeona kwenye 16, tumeona kwa Yesu alikuwa anasoma na kuandika. Tumeona kwenye alikuwa anaandika pale, tumeona kwenye Yohana 14:6 akaenda kwenye sinagogi akapewa chochote kabisa akasoma. Kwa Muhammad ni mtume na nabii wa uongo. Wale swala liko wazi, hajawahi kuongea na Mungu wala hajawahi kutumwa na Mungu. Ni Uislamu kutaka kumbeba beba tu Muhammad. Kwa bwana simulizi ni hivyo kwamba hoja za Kesedee hazina mashiko. Mimi niwaambie tu kwamba Mungu awabariki watazamaji wote wa Simulizi na Mungu aendelee kubariki TV ya Simulizi Online. Hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa. Kwa swali ama ushauri, nipigie simu 0769 97 69 67. Namba yangu ya WhatsApp ni 0788 50 81 24. Mungu ambaye una nchi awabariki.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.